Katika jamii yote ya kisiasa kuna key persons ambao hata watu wakiwa nje wanaona ya kwamba kuna mtu anayefanya kazi mahali fulani. People they know. Lakini tukijaribu kusema wote sawa, wote sawa kivipi? Tuna usawa katika mambo mengi, lakini kuna mahali ambako tunazidiana kiuwezo, karama, kipawa, tunazidiana. Na kwa sababu ya kuzidiana ndio maana pia tuna wazo la kuwa na leadership, tunakuwa na uongozi. Nani anayetuongoza katika hili? Na ni nani anayetuongoza? Sema huyu ni mchungaji kiongozi. Hata kama wako wachungaji wawili, mmoja lazima awe kiongozi. Hiyo ni karakta. Petro wetu, Petro wa kwako. Wapendwa, katika nchi za Kiafrika wakati mwingine zinazogubikwa na umaskini, nchi kadhaa za Kiafrika zinazogubikwa sana na umaskini, ni rahisi sana kutoka kwenye umaskini kama zikikubali kuapply philosophy ya Yesu, mawazo ya Yesu, ya kutambua ya kwamba kuna watu kwenye jamii ambayo hawa watu ni akina Petro. Kwanza wanahitaji kulelewa, wanahitaji kutiwa moyo, wanahitaji kuonyeshwa fursa, wanahitaji kutiwa moyo katika vitu ambavyo wanafanya. Kupandisha uchumi wa nchi za Kiafrika ni simple, yani ni rahisi. Na mimi nimeangalia nchi kadhaa za Kiafrika nikajiuliza, hivi kwa nini kusije kukatokea kukawa na wizara ya uwezeshaji, yani wizara ya kuwezesha vitu vilivyopo ndani ya watu vitokee katika maisha ya kwako.